Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena ambapo tunakwenda kuangazia kipindi chetu cha kuangazia uchawi, hatari zake na madhara kwa ujumla wake. Je, ni kwa namna gani chawi zimetawala katika familia zetu, lakini pia na kuleta maradhi, mitihani na mazonge ya aina kadha wa kadha. Kipindi cha mwanzo tulitazama namna ambavyo uthibitisho wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba uchawi upo, lakini pia tukatazama kwamba je, uchawi huo ulivyo unaweza kuleta madhara ya namna gani? Lakini pia leo tutakwenda kutazama miongoni mwa aina za uchawi, lakini pia na madhara yake katika afya na maisha ya huyu mwanadamu, ili kila mmoja anapoona dalili ambazo zitakazotajwa, basi iwe ni sehemu pekee ya kubaini kwamba huenda yeye na familia yake tayari imekwisha dhurika au kuathirika dhidi ya uchawi, ambayo kiukweli kabisa jamii zetu zinakuma janga hili kwa asilimia kubwa mno kuliko hali ya kawaida. Kina Daktari Saidna Sheikh Sufudi Al-Ghazi atakwenda hivi punde ili aina katujuze kunako suala zima la aina za machawi, lakini pia na madhara yake katika maisha, lakini pia na afya ya huyu mwanadamu kwa ujumla wake. Muda huu ni salam. Daktari Saidna Sheikh Sufudi Al-Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema
alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu bora kabisa, leo ni siku ambayo tunakwenda kuangazia uchawi, lakini pia na madhara yake katika afya, lakini pia na maisha ya huyu mwanadamu. Kuna mtu anaumwa maradhi katika mwili, lakini kuna mtu mwingine ana maradhi kutokana na uchawi, kutokana na maisha yake kwa ujumla wake. Sasa kunako sala lote hili, vipi utabainishwa kwamba kwa maradhi haya yanatokana na uchawi na maradhi haya yanatokana na maradhi tu ya kawaida ya kibiolojia, lakini pia na maradhi ya upungufu wa vitu vya aina mbali mbali. Yote haya utayajua hapa, utofautishi wake, lakini pia na wewe hapo ulipo utapata na fursa ya kujikagua na kujitathmini kunako mitihani unayopitia. Je, ni ya kawaida au imekumbwa na kuungana sambamba na kuwepo kwa uchawi katika maisha yako, lakini pia na afya yako kwa ujumla wake. Dr. Saidna Sheikh Sufudan Al-Ghazali, tulitazama kunako vipindi vyetu vilivyotangulia, tukaona namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha wazi kabisa kwa uwepo kwa uchawi wenyewe.
Ya Allah,
Lakini pia tunataka tukafahamu sasa huu uchawi wenyewe kwanza upo katika aina ngapi?
Sahihi.
Lakini pia je, huu uchawi baada ya kujua aina hizo ni zipi aina hatari zaidi katika maisha na afya ya huyu mwanadamu, lakini je, zina madhara gani ikiwa tu zitampata huyu mwanadamu?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Uchawi ni kitu kibaya sana. Na siku zote ukimwona mtu anasema ya kwamba hakuna uchawi, huyo hajapigwa. Yani siku ikitokea amepigwa sasa, wakati anatapatapa na kuhangaika huku na kule, ndipo atakumbuka ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akielezea mkasa wa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam, wakati wale wachawi walipotupa kamba zao, maana walitupa kamba 72 na fimbo 72, zote zikabadilika zikawa nyoka wanaotembea pale mahala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa alayhi salatu wassalam, walqi ma fi yaminika talqaf ma sanau innama sanau kaidu sahiri wala yuflihu sahiru haithu ata. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa. Musa anatetemeka, anaogopa kwa matukio yale aliyoyaona pale dhahir shahir kabisa. Mwenyezi Mungu akamwambia walqi ma fi yaminika, tupa hichi ulichoshika mkononi mwako. Kulikuwa na nini mkononi kwa Nabii Musa? Asa. Kulikuwa na fimbo. Kwa hiyo akatupa ile fimbo. Mwenyezi Mungu anamwambia talqafu ma sanau, hii fimbo itakachofanya itamezameza haya matendo ya kichawi ambao wameyafanya hawa wachawi. Innama kaidu sahir, anasema hakika ya hao si mengine, Wametengeneza sanau kaida sahiri, yani hawa mabwana hawa walichofanya wametengeneza vitimbwi vya uchawi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, na wala hatoweza kufaulu mchawi kwa namna yoyote atakayekuja nayo, maadamu we Nabii Musa umepewa amri na Allah na fimbo yako kuwa ni bakora itakayoadhibu wachawi pamoja na uchawi wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala alitetemeka na akababaika kwa matendo ya kisihri ambayo anayaona, tena nabii ambaye anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala, wakallama Allahu Musa takliman, Na Mwenyezi Mungu amemsemesha Nabii Musa.
Ya Allah.
Nabii Musa amesema na Allah, ni katika manabii bora sana. Sasa uchawi unafanyika naye anatetereka, ndio Mwenyezi Mungu anamwambia tupa fimbo yako hiyo, itamezameza mauzauza yote haya. Hakika hawezi kufaulu mchawi kwa namna yoyote atakayekuja nayo kwako ye Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Na hapa alikuwa anaambiwa Nabii Musa katika hii aya, khitabu ila Musa, Ni khitabu ambayo inakwenda kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Ya Allah.
Kwa hiyo na wewe ambaye uko hapo usijifanye wewe ni Nabii Musa. Hii ni khitabu inakwenda kwa Nabii Musa na inakwenda kwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe unaweza ukafanya mauzaza na ukapigwa vile vile, na tena ukapigwa kama ngoma. Watu wanajua kuroga, Shekhe.
Sasa Shekhe, kuna kitu ambacho hapo najaribu kutathmini na kutafakari kidogo. Tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anamwamrisha Musa atupe fimbo yake ambayo inaweza kufifilisi zile, yani ule uchawi uliofanyika pale. Tukitazama hawa wachawi wenyewe wana vitu viwili, wanayo kamba, wanayo fimbo. Fimbo zimetupwa ikawa nyoka. Kamba zimetupwa
zikawa nyoka.
Maana yake basi wataka kusema kwamba sehemu kubwa ya uchawi imedhamini kamba na fimbo.
Sahihi. Moja katika sehemu kuu za uchawi zimedhamini kamba, lakini kadhalika pia na fimbo. Na hapa ndipo unapata kuna miti ya aina mbili. Kuna mti unaitwa hanjar ambao ndio bingwa wa kutengeneza sihr, uchawi, na kuna mti ambao unaitwa faijal. Hii ni miti miwili ambayo ni hatari sana, ina uwezo wa kutengeneza matukio ya ajabu ajabu na yanayoshangaza katika umma na jamii. Siku moja niliwahi kuzungumza al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan kutokana na hii miti ya hanjar na faijal. Kuna mtu mmoja yeye ni Muhindi, yuko pale Kariakoo. Alinifata akanambia, shekhe, naomba unifundishe hii miti. Nataka nijue tu hiyo miti yenyewe ni miti gani, utendaji wake upoje. Nikamwambia shekhe, hii miti ni hatari sana, na mimi nimeitaja kwa majina hayo na nikaiacha baina qausain, kwa maana katika mabano, lengo la msingi ibaki kuwa hivyo namna ilivyo, kwa sababu lau kama watu wataifahamu wanaweza wakaitumia kwa kufanya madhara kwa watu wengine. Unajua kuna watu wako hivyo, kazi yao akishajua namna gani anaweza kumdhuru mtu fulani, basi hutumia njia hizo kwa ajili ya kuleta madhara. Yule bwana akanambia, Sheikh, mimi ninachotaka kujua tu, wala sintatenda, na niko tayari kabisa kukupa fedha ambayo wewe unayoitaka kwa kunifundisha tu hiyo miti, nijue tu basi. Tena akanitangazia dau, akanambia hapa mimi nina milioni 9, nikupe hiyo fedha ili unifundishe. Nikamwambia shekhe, fedha naitaka, lakini kwa kutoa taaluma hiyo Hapana, kwa sababu haya nimeyasema kwa utaratibu huu ili watu wajue ipo mimea ambayo inaweza kutumika ikawa ni hatari kwa wanadamu.
hapana.
Basi yule bwana alinibembeleza sana, lakini mwisho wa siku mimi nilimkatalia, kwa sababu haiwezekani kwa mtu kukuambia anataka unifundishe tu, neno tu maana yake nini? Alafu anakuambia nipo tayari kwa ajili kutoa gharama yoyote, niko tayari.
Alafu akujua tu,
alafu anachotaka yeye ni kujua tu basi. Umeona?
Sawa.
Ukisoma ilmu al-mantiq, ilmu ya mantiq, unabaini kwa ufasaha kabisa kwamba huyu bwana ana lengo fulani.
Kwa hiyo nikaamua kuachana naye. Kwa hiyo hizi sihri ambazo zinazoelezwa kama jinsi ambavyo alivyosema Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Kwa maana wanatumia sana kamba na wanatumia sana fimbo, na hasa inayotokana na hii miti ya hanjar na faijal.
Ya Allah.
Na bahati mbaya miti hii hasa huku kwetu iko mingi sana, mi huwa naiona sana maeneo mengi, lakini watu wengi hawaijui ni miti gani, ni hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru katika masala haya ya kichawi.
Amin.
Jambo la kwanza, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tutakwenda kutazama kwa uchache aqwalul ulama, kauli za wana wa vyuoni katika masala haya ya kisihir. Qala al-Qurtubi, amesema al-Imamu al-Qurtubi, mwamba huyu Allah subhanahu wa ta'ala amraham, mwamba huyu anasema dhahaba ahlu sunnati ila anna sihra thabitun wa lahu haqiqatun. Mwamba anasema dhahaba ahlu sunna, wamekwenda sana ahlu sunnati wal jamaa ila anna sihra, na wakaeleza ya kwamba uchawi thabitun, ni kitu ambacho kipo na kinaweza kuleta madhara, walahu haqiqatun, na huo uchawi una madhara ya kweli katika maisha na katika miili ya binadamu. Kuna watu maisha yao magumu sana, lakini vyanzo vya ugumu wa maisha yao ni mauchawi. Lakini kadhalika kuna watu katika suala la uzazi, kupata kizazi ni tabu sana, ni shida mno, wanahangaika miaka kadhaa, lakini sababu ya wao kutofikia natija ya kupatikana kwa watoto ni masala ya uchawi. Lakini kadhalika kuna watu afya zao wanazipigania kila kukicha, wanatoa mapesa mengi kwa ajili ya kupambana na afya zao, lakini vyanzo vya kuharibu afya hizo ni masala haya ya uchawi. Ndio anasema Al-Imamu Al-Qurtubi, dhahaba ahlu sunna, wameenda mno watu wa sunna, ila anna sihra, wakasema ya kwamba uchawi thabitun, ni kitu ambacho kipo kabisa, walahu haqiqatun, na ni kweli kabisa uchawi upo na madhara yake katika afya na maisha ya binadamu ni makubwa sana, na kadhalika ina uwezo wa kuharibu kabisa, yani mwelekeo wa mwanadamu. Uchawi ni kitu kibaya mno. Lakini wadhahaba amatul mu'tazila, na kuna kundi la hawa Mu'tazila wa Abu Ishaqa, lakini kadhalika na mmoja katika watu wanaitwa Abu Ishaqa min ashabi Shafi'i, katika ashabu Shafi'i wanasema ila anna sihra la haqiqata lahu, ya kwamba uchawi hauna hakika, yani si kitu cha hakika. Wa annahu tamwiyatun wa takhyilun wa iham, ya kwamba ni mauzauza tu fulani ambayo anaweza kujitokeza basi katika hali za namna hiyo, Ikaishia hivyo katika mauzauza.
Ikaishia hivyo.
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Nakumbuka wakati sisi ndio tunachipukia katika ujana miaka hiyo, mara nyingi sana wakati sisi tunasoma Ghazal, maana unajua katika zama zile za ujahilia tulikuwa tunakwenda mahala fulani hivi, sehemu fulani hizi za kistarehe wakati huo tukiwa bado vijana.
Ya Allah.
Sasa tunaweza tukakaa huko mpaka labda saa 7 hivi za usiku, alafu sasa wakati tunarudi nyumbani, wakati ule sasa watu ndio walikuwa wanafanya sihri za hatari, yani wachawi walikuwa kuanzia saa 2 na nusu kwenda mbele, yani watu walikuwa wanafanya uchawi wa hatari. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Open Kabwarara Brothers. Huyo mtu ni mwamba hatari sana. Yani yeye ilikuwa ikifika saa 2 tu na saa 2 usiku tayari yeye anaanza kufanya majambo pale katika nyumba yake. Utaona moto mkubwa kabisa, unahisi kwamba nyumba yote imewaka. Alafu unamuona yeye anaruka papo, anatokea upande wa pili, anaruka papo, anatokea upande wa pili. Nini hizo? Sihiri. Machawi ambayo alikuwa akiyafanya ni machawi ya hatari sana.
Brothers.
Sasa aiwa, sasa tunarejea kutoka katika maeneo hayo. Siku moja tumekuja tunafika njiani hivi, Tukamwona mtu mmoja mrefu sana, alafu mtu huyo sasa mweusi, yani mweusi sana, lakini mrefu sana. Wakati sisi tunakuja mwezi unang'aa, kwa hiyo unaona hata kitu kilichokuwa mbali unaona kutokana na ile mbara mwezi namna jinsi ambavyo ilivyokuwa, nuru ya mwezi namna inavyong'aa. Lakini ndo njia hiyo hiyo inatakiwa si tupite kuelekea nyumbani. Tukashikana mikono, tulikuwa watu wanne, nilikuwepo mimi, alikuwepo Mgaya, alikuwepo Zuberi Rukamba, lakini kadhalika na Musa. Musa tulikuwa naye Musa Mbaruku, tulikuwa naye huyu bwana. Sasa baada ya kuwa tumeona lile dubwasha, na sisi tulishawahi kuambiwa na walimu wetu, ukiwa unatembea alafu mbele ukaona kuna kitu cha kutisha usirudi nyuma, kwa sababu kawaida mtego huwa unakuwa nyuma yako. Yani lile dubwasha kazi yake ni kwa ajili ya kukutisha, ili ukitishika ukirudi nyuma huku ndo unakutana sasa na lile balaa lenyewe. Na sisi tulikuwa na tabia ya kushika kanuni ya mashehe wetu. Basi tukashika ile kanuni, tukashikana mikono, tukaanza kusoma Ayatul Kursi huku tunakwenda
nalisogelea ile dubwasha,
tunalisogelea lile dubwasha, na namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyojaalia lile dubwasha likawa alishughuliki kabisa na sisi, yani limesimama katikati ya barabara, bonge la mtu hilo refu kweli kweli, afu jeusi, lakini Sisi tunakwenda tumeshikana mikono, tunatetemeka, lakini tunasoma kwa hamasa yani.
hatari.
Basi tumekwenda tumefika mpaka pale, tukalikwepa kidogo lile dubwasha, sisi hao tukapita,
katembea zena.
Baada ya kulipita kama hatua kadhaa, ndio tukaanza sasa spidi mbio, kila mmoja anataka awe wa kwanza yeye kufika. Lakini halikuwa na shughuli na sisi. Ndio siku hiyo sasa marehemu mzee baba yetu akabaini kama sisi kumbe huwa tunatoka usiku. Maana tumefika sasa pale, sasa kila mmoja anataka awe wa kwanza kuingia ndani. Ndio baba akashtuka akatoka, mpaka saa hizi mko nje nyinyi? Baba, tulikuwa sehemu fulani. Basi asubuhi tulichezea kipigo cha kutosha kabisa.
Ikala ndo mwanzo na mwisho.
Mwanzo na mwisho katika habari za namna hiyo. Alafu tukamuhadithi mzee, tukamwambia bana, kuna kadha kadha tumekutana nao. Akasema msirudie tena, hii michezo ni hatari sana. Hawa ni wachawi, wapo katika shughuli zao, wanafanya majambo yao. Sasa nyinyi mnataka kwenda kuwaharibia kazi zao. Kwa hiyo hatari sana, mtajikuta mnaingia katika balaa zito. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo na sisi tukaamua kuacha tena habari
hiyo. Kwa hiyo katika matukio ya masala ya michezo ya kichawi, kwa hiyo kwa mara nyingi umekutana nayo,
sah, ndio takhayul sahihi kabisa, tumekutana nayo mara nyingi sana. Kwa hiyo hizi ni takhayulat, kwa maana ni namna ambavyo wachawi wana uwezo wa kubadili badilika pia kutoka katika asli kwenda katika asli nyingine. Uchawi unaweza kubadilika na wachawi wanaweza kubadilika kwenda katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Qurtubi anasema uchawi ni hakika kabisa. Mu'tazila ndo wanakataa, wanasema a, hamna kitu, tu, ni michezo tu ya hapa na pale katika hali za namna hiyo.
michezo
Lakini kadhalika Al-Imamu Al-Qurtubi akasema wa hadha la hujjata fihi, ili jambo la kusema ya kwamba uchawi ni michezo michezo tu, hauna na madhara ya aina yoyote wala sio hakika, anasema ni jambo ambalo halina hujja. Liannana la nunkiru an yakuna takhyilu wa ghayruhu min jumlati sahara, kwa sababu sisi namna jinsi ambavyo ilivyo hatukatai an yakuna takhyilu wa ghayruhu, hatukatai kuwa ule uchawi wa kuchanganya changanya mambo na uchawi wa aina nyingine min jumlati sihri, miongoni mwa jumla ya machawi, kwa sababu unajua uchawi umegawanyika katika sehemu 410, lakini kadhalika katika hizi 410 kuna aina tisa ndiyo hatari zaidi katika kuleta madhara.
Katika afya na maisha ya binadamu.
Sasa Shekhe, hapo kabla hujaendelea, tunaona kwamba kuna aina 410 za machawi, lakini aina 9
ndio hatari zaidi.
Sasa swali langu liko hapa. Teknolojia inakuwa na mambo mengi yanaongezeka, watu wanavumbua. Je, itabakia pale pale kwenye 410 au nao pia uvumbuzi wa taaluma yao unaendelea kukua siku baada ya siku?
Kwa kadiri ambavyo uvumbuzi unavyoendelea ndivyo kadhalika na idadi nazo zinaendelea. Zamani ilikuwa mtu akitaka kukuroga mpaka awe ana ukaribu na wewe. Sasa hivi hakuna haja ya kuwa na ukaribu na wewe, akikuchukia tu anakurogelea mbali. Anaweza kukuroga kwa kupitia Facebook, anaweza kukuroga kwa kupitia Instagram, anaweza kukuroga kwa kutumia nini, TikTok na mfano wa hayo. Kwa hiyo ame upgrade katika suala la uchawi, Imekuwa.
Na teknolojia yao inakuwa.
Kwa hiyo wewe wakati una posti, yani zile posti zako, picha zako, basi kuna mtu ana hasad, ana kijicho, ana machawi, anachokifanya anachukua tu ile picha yako. Baada ya kuichukua ile picha yako, basi anafanya mauzauza yake, kwisha habari yako. Kwa sio lazima akufate ulipo. Zamani ilikuwa lazima awe na ukaribu na yule alikuwa karibu yako, au lazima awe ni mtu ambaye anayepita pita mahala pako.
Ili ndo akufike.
Ndio labda ukute mpaka uchukuliwe nguo ya ndani au mpaka uchukuliwe nguo ambayo imewahi kugusana na mwili wako Au labda mchanga mahala ulipokanyaga.
Au labda mchanga.
Ulikuwa ni uchawi wa kizamani. Sasa hivi wala washughuliki na hayo. Hiyo nguo yako ya ndani anaweza kuipatia pale pale kwenye mtandao. Sisi tunawaona dada zetu wengi tu kana posti yuko na kinguo cha ndani tu. Sasa huyu mtu anapata tabu gani ya kuanza kutafuta mahala ulipo? Pale pale kwenye mtandao anachukua ile habari, imekwisha. Tena sio nguo ya ndani tu, mpaka chochote unachokitaka, hata kile cha siri chenye unachokitaka kinachukuliwa katika mtandao. Mtihani mkubwa Shekhe. Kwa hiyo Nani, teknolojia pia imezidi pia ya kichawi, na watu wanaumia sana bila kujua watu wengine.
mkubwa.
Kuna mtu mwingine yeye anaumia sana na masala haya ya uchawi bila kujua kama kaumia katika masala ya uchawi, kwa sababu yeye ni bingwa wa kuposti mitandaoni. Sasa kuna watu wana hasad, akikuona unaposti umevaa kanguo kako kazuri, umependeza, hasad imemkaa. Baada ya hapo sasa utaanza kuona mambo yako hayaeleweki eleweki. Alokuwa anakuamini anakutupa nje tena, hakutaki tena kukusikia. Lakini kadhalika uliokuwa unamwamini na wewe unaingia chuki, unaanza kumchukia bila sababu zinazotambulika. Lakini kadhalika kazini unaanza kuona mambo hayaeleweki eleweki, kumbe ni matokeo ya picha ulioposti juzi. Hatari sana. Kwa hiyo lazima watu wawe makini sana. Watu wameendelea katika kufanya uchawi katika hali za namna hiyo. Walakin anasema Alimamu Alqurtubi, lakini thabata waraa dhalika umurun, yamethibiti nyuma ya hayo masala ya kiuchawi kuna mambo ambayo jawazaha aqilun wa warada biha assamu, mambo ambayo bila shaka yamepokelewa na yametambulika yakajuzishwa mambo hayo na akili ya kwamba haya mambo yanayoendelea si katika hali ya kawaida. Na hata yale ambayo yanayosikika, kuna wakati unasikia mambo unasema hiki ninachosikia si katika hali ya kawaida. Ni mara ngapi watu wanasikia ranna, yani amekaa mahala lakini anasikia kama kuna kengele inagonga katika masikio yake. Wakati mwingine anasikia kama aswatan tukallimuhu, masauti yanamsemesha. Yeye mwenyewe pale alipo, lakini anasikia ndani ya kichwa chake kuna masauti yanamsemesha. Mara anasikia kama kengele, mara anasikia kama mivumo, mara anasikia kama mingurumo. Basi ili mradi anakuwa katika hali za namna hiyo. Haya ni katika matendo ya kisihri, na lau kama wewe ndugu yangu utajikuta upo katika hali za namna hii, chukua juhudi za maksudi kabisa ili kuweza kuondosha athari na mashakili haya, kwa sababu ni hatari katika afya na maisha yako. Lakini kadhalika famin dhalika ma jaa fi hadhihi alaya Na kutokana na hayo ni yale ambayo amekuja katika aya hii, min dhikri sihri wa taalimihi, katika kutaja uchawi na namna watu ambao wanavyojifunza masala haya ya uchawi. Walau lam yakun lahu haqiqa lam yakun taalimuhu. Na anasema Alimamu Alqurtubi, kama uchawi ingekuwa ni kitu ambacho hakina uhakika, basi hata kinachoitwa kujifunza kisingekuwepo, kwa sababu unajifunzaje katika kitu ambacho hakipo? Kwa hiyo maana yake ni kitu kipo katika hali za namna hiyo. Wa qauluhu taala fi qissati sahara, lakini kadhalika na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika kisa cha wachawi Firauna, aliposema wajau bisihrin adhimin, na walikuja na uchawi mzito kabisa. Hii ni Suratul A'raf aya ya 116. Wa Suratul Falaqi, na Suratul Falaqi maa ittifaqi lmufassirin, pamoja na itifaqi ya wafasiri wote wanasema ala anna sababa nuzuliha, ya kwamba sababu ya kushuka kwa Suratul Falaqi ma kana min sihri Labid ibn al-A'sami, ni yale ambayo yaliyotokana na uchawi wa Labid ibn al-A'sam ambaye alimfanyia uchawi Bwana Mtume Muhammad Yahudi huyu.
sallallahu alayhi wasallam,
Wa huwa mimma kharajahu al-Bukhari wa Muslimu, na haya ni katika yale ambayo yametoka katika takhriji ya Bukhari pamoja na Muslim fi sahihihima, katika sahihi zao, kwa maana sahihu al-Bukhari na sahihi Muslim, wa ghairihima min Aisha an Aisha radhiyallahu anha, na wengineo katika wapokezi wa hadithi, lakini kadhalika kutoka kwa mama Aisha, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zifikie. Lakini wa fi anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama lamma halla sihru, wakati uchawi ulipomvaa Bwana Mtume Muhammad aliufungua na kuutengua tegua ule uchawi kwa kusema maneno inna Allaha shafani, hakika Mwenyezi Mungu ameniponya kutokana na athari na mashakili mazima yatokanayo na uchawi katika hali za namna hii. Wa ala hadha, na kwa sababu hii sasa alhallu walaqdu alladhina yanaqidu bihim alijmaa wala ibrata ma ittifaqihim bihathalatin almu'tazila wa mukhalafatihim ahli alhaqi. Lakini kadhalika anaeleza hapana shaka kuwakataa kabisa na kuwapinga wale Mu'tazila waliosema ya kwamba uchawi haupo katika hali za namna hii. Mimi nakwenda kwa haraka haraka. Ukimsoma pia Al-Imamu Nawawi kaeleza vizuri, Ibnu Qayyim al-Jawziyya kaeleza vizuri, Ibnu Qudama anaeleza vizuri. Yeye anasema, Ibnu Qudama anasema, waqala Ibnu Qudama rahimahullah, wasihru lahu haqiqatun, na uchawi upo kweli kweli. Faminhu ma yaktulu, upo ambao unaua kabisa, kimsibu mwanadamu basi anaondoka kabisa hapa duniani. Wa minhu ma yumarridu, lakini upo ambao ukimsibu mwanadamu yeye ni maradhi kila kukicha, naumwa sana. Wa minhu ma ya'khudhu rajula an imraatihi fayamnauhu an wataiha, lakini miongoni mwake upo uchawi ambao unamziwia kabisa mwanamume asiweze kumwendea mkewe katika tendo la ndoa. Kila akijaribu, akifika pale mlangoni tu habari inasinyaa, inakuwa ndogo kama kidole kidogo. Yaani ukijiona matukio yanajitokeza kila unapomkaribia mkeo ndio mambo yanakataa kabisa. Wakati mwingine sio kwamba una matatizo ya kiafya, la, bali wakati mwingine ni sihri hizi. Ibn Qudama anasema kuna machawi ya namna hiyo. Na kwa kina dada pia kuna wale ambao kila anapokutana na mumewe njia zinakuwa ngumu sana, yule mke anasikia maumivu makali sana. Wakati mwingine sio matatizo ya kiafya, wakati mwingine ni sihr, ni machawi haya yanakuwa yamefanyika katika hali za namna hiyo. Wa minhu ma yufarriqu baina almar'i wa zawjihi, na akasema Ibnu Qudama, na miongoni mwa uchawi upo ambao unaotenganisha na kuleta mizozo, mapambano, vurugu, kuachana, kuvurugana baina ya mke na mume. Wanakuwa hakuna maelewano mazuri, hakuna mafahamiano tena, hakuna tena yani kukaa wakazungumza wakabadilishana fikra, haipo tena.
Machawi pia yanaweza yakaleta athari na mashakili kama haya. Jambo la msingi ni wewe hapo ulipo kujitathmini wewe mwenyewe.
Sahihi.
Ukiona haya tunayoyasema yapo, ni wewe kuchukua juhudi za maksudi kabisa kuhakikisha haya mambo unaweza kuyaondosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini nikimaliza al-akhi Sheikh Hussein bin Duani katika hili, waqala Abul Izzi al-Hanafi rahimahullah, mwamba huyu anasema waqad tanazaa alulamau fi haqiqati sihri wa anwaihi walaktharuna yaquluna innahu qad yuathiru fi mauti lmashuri wa maradhihi. Anasema waqad tanazaa alulama, hapa kuna nizaa. Nizaa maana yake wameongea sana katika kauli tofauti tofauti wanawavyoni fi haqiqati sihri, kutokana na uhakika wa namna uchawi unavyoleta madhara wa anwaihi, na aina ya yale madhara ambayo yanaweza kuwafika bin adam. Yani inawezekana wewe umeathiriwa na uchawi, lakini aina ya madhara yaliyokusibu wewe ni tofauti na aina ya madhara yaliyomsibu mtu mwingine. Inawezekana wewe yamekusibu madhara ya uchawi, lakini yanaathiri figo lakini kwa mtu mwingine yeye ni kuweweseka tu nyakati za usiku lakini mwingine yeye ni imeathiri katika sehemu ya biashara auze anachouza atafeli tu Yani katika hali za namna hiyo.
Hakiwezekani tu.
Wal aktharuna yaqulun, na anasema walio wengi wanasema innahu qad yuathiru fi mauti lmashuri wa maradhihi, inawezekana kabisa uchawi ukaleta athari na ikawa ni sababu ya kifo cha aliyorogwa au sababu ya maradhi mazito kwa waliorogwa min ghairi usuli shay'in dhahirin ilaihi, bila ya kutambulika katika vipimo vinavyoweza kubaini maradhi havitambui. Anapimwa lakini vipimo vinasema hatuoni ugonjwa lakini ye mwenyewe anaumwa na hali yake ni mbaya. Wallahi ni hatari al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Hivyo tuna washauri tu wale ambao watakaojiona katika hali za namna hii, nini wanaweza wakafanya, waendelee sana kufuatilia vipindi vyetu hivi, vina suluhisho bora sana kwa ajili ya kuweza kunusuru ewe ndugu yangu ambaye kwa sasa unatufuatilia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora kabisa, kipindi chetu cha uchawi na madhara yake, nadhani pia bila shaka unajaribu kuona namna ambavyo uchawi ulivyo ni hatari sana na una madhara mazito mno katika maisha na afya ya huyu mwanadamu. Kuna uchawi ambao unaweza kumuua mwanadamu moja kwa moja kabisa ukafutia kwenye uso huu wa dunia. Kipi? Kuna uchawi ambao unaweza kutengeneza maradhi hapo ulipo. Unaweza kupata maradhi ya kichwa kisichopona, kupata maradhi ya kifua kisichopona, ukana maradhi ya figo, sijui ini, moyo, yani ili mradi tu maradhi kutokana na maradhi ambayo sikupelekea. Lakini ukipimwa katika duru ya daktari unaambiwa bwana, wewe ni mzima, haumwi chochote, lakini kumbe tayari uchawi umekwisha tengeneza hatari kubwa katika mwili wako kutokana na maradhi ambayo yaliyoweza kuyapata. Lakini kitu kubwa ambacho ukienda mbali zaidi, namna ambavyo uchawi pia unaweza kuathiri na kuleta madhara mazito katika masuala mazima ya kimaisha. Unaweza ukaharibikiwa biashara zako, unaweza ukaharibikiwa mipango yako, unaweza ukaharibikiwa nafasi uliopo, lakini pia unaweza pia ukakosa hata kazi ambayo unayoifanya, sababu yake ni kuwepo kwa machawi. Na bahati nzuri basi sasa hivi wachawi wamerahisishiwa sana namna ya kuweza kupata ili kuweza kuharibia majambo yako, kuyaharibu afya. Atachukua picha tu kwenye Facebook au TikTok au WhatsApp au ikiwezekana Instagram, atachukua na kisha atakaa muda mfupi atengeneza majambo, anaamrisha jambo linakuja moja kwa moja hapo ulipo. Na uchawi pia unatumia ni hesabu tupu, maana yake mtu akikaa akishaona picha anatengeneza jambo alafu anatuma kwa hesabu kama ambavyo anavyotuma drone kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kuleta madhara. Kwa hivyo uchawi pia na wenyewe ume upgrade, maana yake unakuwa siku baada ya siku. Lakini zaidi kuna watu ambao wanaonesha ile neema alizowapa Allah, mnaonesha sana kwa maana ili uonekane wewe ni nani. Sasa hii ni hatari kwa sababu inatengeneza fitna, hasadi.
Wakati unaposema uonekane wewe ni nani, mchawi naye anasema na mimi nitakuonyesha
mimi ni nani. Umeona kazi hiyo eh? Yaani wakati wewe unasema sasa mimi nionekane, sasa mimi ni nani, nimekuonifikia wapi? Sasa naye anasema na mimi nitamuonesha kama mimi ni nani na mimi nimefikia wapi. Sasa mambo kwa kweli ni magumu sana. Mimi nikwambie tu Unaweza kuwa na maradhi, mitihani ambayo uko nayo, ukisubiri mpaka darasa ziishe hizi, maana inawezekana ukawa umechelewa. Kila siku unavyozidi kwenda, maradhi kutengeneza ukomavu katika mwili, lakini pia shida au dhiki ulizonazo kutengeneza ukomavu na kukuzoea, hivyo basi kuleta mtihani mizito sana. Mimi nikwambia fursa unayo, tunaweza kuwasiliana nasi kupitia namba unazoona hapo za kupiga simu kwa WhatsApp au kapiga simu ya kawaida au kutuma message kwa WhatsApp au kutuma message ya kawaida. Utasikilizwa, utashauriwa, utapewa mwongozo wa nini kifanyike ili kuweza kukunusuru na kukwamua kunako janga hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini kabisa kwamba unaweza kafikia katika malengo, afya ikaimarika, majambo yako yakafunguka, kheri zikawa nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo kwa ambaye mwenye mitihani na dhiki za aina mbalimbali, unaweza kumpigia simu Dr. Said na Sheikh Sufyan kupitia namba unazoziona hapo kwa WhatsApp kawaida, lakini pia kwa message ya kawaida au message kwa WhatsApp au voice kwa WhatsApp, atakusikiliza, atakushauri na kukupa mwongozo ulio bora kabisa. Popote ulipo unaweza kufanyiwa tiba, iwe Tanzania au nje ya Tanzania, uwe Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, tiba inaweza kukufikia mahala popote ulipo. Lakini pia tuna uwezo pia kutoka hapa kwenda mahala pengine, isipokuwa lazima tekeleze zile taratibu zetu ili watu watoke ofisini kukufata mahala ulipo. Mimi nikwambia sina la ziada. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.